Movie laanza tunampata huyu mwamba anaitwa Dunkule, ni single father. Pia alikuwa ni mmiliki wa hii boxer ambayo anafundisha watu design ya kupigana. After amechoka usiku wake, mtoto wake akiwa ana train train, mara akasikia babake anapiga makelele. Akashangaa tena kuna nini? Akakimbia mpaka chumbani akaenda muamsha, "Baba, baba, kuna nini? Mbona kama unapiga makelele?" Ndo babake akamwambia, "Shindwe pepo. Kwani kuna nini?" Alikuwa anaota tu ndoto mbaya. Lakini hakuna shida, babake akajichenga akatoka zake nje. Siku iliyofuata tunamuona mtoto wake alikuwa amejiandaa anaenda zake shule, akamuuliza, "Dad, ile ndoto ambayo ulikuwa unaota jana mpaka ukawa washtuka wawezeka peke yako, naomba isiwe kuwa italeta matokeo mabaya kwetu." Babake akamwambia, "Hapana, wacha wasiwasi bana, hakuna kitu chochote ambacho kitatokea, ile ni ndoto tu, so hakuna kuwa na wasiwasi. Umesikia mtoto wangu, mimi nitakosoma kwa bidii, lakini hata ndoto hata ikiwa mbaya, najua babangu ni shujaa, atapiga hao watu." Akampatia mtoto wake pesa, akajichenga akaenda shule. Tunaonyeshwa mtoto huku baada akiwa yuko shule akatoroka ili aende zake kuangalia babake akiwa anapigana kwenye street. Babake akawa anapigana na mwamba fulani hapa, akampiga moja bara, babake akageukiwa akapigwa moja mbili tatu, hadi akawekwa chini. Ndio tunashangaa vipi babangu venye ni boxer mkali anapigwaje? Sasa mtoto kaelewi, babake akaekwa chini tena. Yule mwamba akashindwa. Sasa mtoto akabaki na maswali, babangu venye ni mkali. Sasa ndo yule mtoto akiwa yuko zake kando akamwona babake yupo maokoto. Ndo mtoto akashangaa, kumbe babangu anajifanya anashindwa ili apewe maokoto. Haya, usiku wake tunawapata hawa wakiwa wanasali hapa. After maliza ndo mtoto akamuuliza, "Baba, mbona ni unashindwa ili upewe maokoto?" Baba akashangaa, umejuaje hiyo vitu? Si umeenda shule? Akamwambia, mimi nilitoroka ili nje nikuone ukipigana. Kwa hiyo unafanya hivyo ili upate pesa za kunilipia mimi shule? Hapana, sifanyi hivyo ili kunipata pesa za kukulipia shule, lakini usijali. Ukikua utajua kwa nini nilikuwa nafanya hivyo. Lakini mtoto wake akamwambia, hufai ni vizuri, maana kuna watu ambao wanakubetia, maana wanakuamini, alafu wewe unapoteza makusudi. Haya, siku iliyofuata mtoto akatoroka tena ili akaangalia babake akiwa anapigana. Kufika babake tena amekuwa chini. Ndo mzee alipomuona mtoto wake, akamwambia, pigana please dad, usishindwe. Na wale ambao wamebeti ili mwamba apigwe kwa pale. Jamaa kainuka na nguvu zote akampiga akashinda. Wale wamba wakakasirika, maana wamebeti yule mwamba ashindwe ili wapate pesa. So akakasirika. Ile mwamba akiwa yeye na mtoto wake wanaenda zao nyumbani. So yule mwamba akatokea kwenye njia wakawazingira. Jamaa akakosa jinsi, akawa hana kwa kwenda, maana wamezingira kila kona. Na kufika pale jamaa akajaribu kujitetea, lakini wamba wakamshika pale. Sasa mtoto akamuuliza, mbona mmemshika babangu, kwani amewafanya nini? Ndipo akamwambia, babako ni mtu ambaye hatembei na ahadi, so adhabu yake ni kifo tu. Jamaa akatoa kisu bana, akamchoma yule mzee cha shingo bana. Da, akammaliza. Akamwacha yule mtoto bana akiwa yatima, hana cha kufanya. Da, mtoto alilia kinoma, yani hakuamini kama ndo amekuwa yatima. Hii ni Swahili Beat, home of enjoyment. So kama huja subscribe, hiyo ndio fursa ili wa kwanza kupata kila nyama nitakapost ambayo itakufunza, kukuelimisha na kukupa vibes zaidi. Tunapata Suki akiwa na train ili hadi alipiza kisasi siku moja. So kuna mwamba ambaye alikuwa alimchukua ili amlee, akamwambia usijali, mambo yatakuwa sawa. Lakini Suki akamwambia hakuna cha kuwa sawa, lazima nitawaua mwenyewe na mikono yangu. Hey, unasema nini? Lakini jamaa kaelewa ni mtoto tu. Sasa baada ya miaka 12 baadaye tunampata Suki akiwa amekuwa mtu mkubwa, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinagonga tu akilini kwake, revenge. Ni vipi atalipiza kisasi na watawapata wapi wale wamba ambao waliua wazazi wake. So yeye kila muda tu alikuwa ni mtu wa mazoezi. Hasa siku moja akiwa yuko ndani hapa, mara kwenye runinga kuka kuna watu wanaongelea ile habari ya kile kikosi ambacho kilimuua mzazi wake kwa kinafanya uchunguzi na kitapatikana. Jamaa alikasirika kinoma, akasonya huyo akajichenga. Hii akashangaa vipi huyu? Lakini mke akamwambia ni hasira, hata kama ingekuwa ni wewe haungesikia raha. So tumpata mwamba akiwa anaangalia picha ya babake tuku anaumia kinoma. Kumbe alikuwa anaota, ile anashtuka. Shangaa vipi? Akatoka zake nje. Ili kufika kwenye sitting room, akashangaa kumuona yule leo ambaye alikuwa anamlea amemalizwa. Ile anatoka vile nje, akampata pia yule bibi yake amemalizwa. Da. Kwani mbona mwenye amemuua ni Stephens? Maana ndio huyu ndio mtu pekee ambaye alikuwa anamchunguza. Hey, wewe kumbe bado uko hai?
Oya, malizeni huyo naye. Wakambananiza na ukuta, jamaa akazimia. Yeye anashtuka, wanapolisi wamfika. Wakaona kama yeye ndo amemuua, akamwambia kwa hiyo tulia tulia. Kwa jamaa akashikwa na akapelekwa gerezani. Kufika gerezani, tunatoka kwenye gereza ambalo limejaa sana ni mambo ya corruption. So kuna mambo alikuwa anajaribu kutoroka na jamaa alikuwa amewapatia adhabu ya kifo. Kwa jamaa akawafyatua risasi na akamaliza, ili iwe funzo kwa watu wengine ambao watakuwa wanataka kutoroka. Hii jamaa wetu Suki yani alikuwa ameshtuka kinoma. Akamwambia na nini wapya? Kwa hiyo ni nani mjichunge, sitaki hizo issue za watu kutaka kutoroka. Baada ya kufika gerezani sasa ndo wakawa wanapokelewa. Lakini Suki hakuwa na furaha kwa anajua hana kosa alisingiziwa. So kutokea mwamba anaitwa Jae akamwambia nifate. Jamaa kabaki anashangaa. Akamwambia wewe, sema kwamba unifate. So utaungana na mimi au utabaki na hao? Jamaa akakosa jinsi, ikabidi amfuate mwamba. Lakini kwenye hili gereza, ili ukawe unaishi kwa amani, unafaa uwe mtu ambaye unajua kupigana. So kama hujui kupigana utateswa. So kuna mwamba ambaye anaitwa Jogimo, ndo huyu mwamba ndo alikuwa ndo best boxer. So yani yeye ndo alikuwa anajulikana kabisa, hakuna mwenye ambaye anaweza mdefeat huyu jamaa. Yani alikuwa ni mkali sana. Haya, Suki alikuwa bana, kazi yake ni kumvivilia Jae, maana hana mahali pa kulala, maana gereza limejaa. So kazi yake ilikuwa ni kukaa tu, kusimama akichungulia. Haya, siku iliyofuata tunaonyesha wamba akiwa bana wanagombania maji hapa. Mara tunatupoko huu mkuu wa polisi ambaye anaitwa Lagi akiwa amemwita huyu dokta ili aje amhudumie, ati ni mgonjwa. So akamwambia huyo polisi, oya wewe toka hapo. Haya, akamwambia mimi naumwa hapa kwa kifua. Hapa hapana, teremsha hapo chini. Hapo kwenye zipu hapo. Akamwambia lakini sio kifua. Hapana, hicho ni kifua. Nadhani nimeelewa chenye nataka huyo. So akiwa bado wanazidi kuongea hapa, mwamba akapigwa simu namba fulani. Si nimekwambia huyu jamaa kwenye ile gereza yeye analimudu ki corruption nini, ni mfisadi. So alipopigiwa akaambiwa basi sisi tunakuhitaji sasa hii uje, kuna kitu tunataka tuje tujadiliane, maana kuna kesi fulani ambayo italeta blunder hapa. So after hapo jamaa akajichenga na gari hapa. Kufika akamwambia nimefika mkuu, niambie. Yaani nimekupigia simu tangu hapo sasa ndo unakuja. Toka hapa. Jamaa ikabidi aende. Naambia unaenda wapi, mrudi? Jamaa karudi na akaulizwa, unajua kuhusu J Gang? J Gang najua na tu katika harakati za kuwachunguza lazima tuwakamate. Au ni wajinga sana. Akaambiwa acha ujinga. Huyu hapa ndo mkubwa wa J Gang. Ha? Nini? Na yale mauaji ya juzi ambayo ilifanyika yule lawyer akafa, huyo ndo alisababisha. Na kuna kijana mmoja ambaye alishikwa watu wa kidania ndo aliyeua. Kwa hivyo kijana yuko katika gereza lako, tunataka ummalize. Ha? Umenisikia? Sawa, mimi lazima nimalize. Ukisema mkuu wewe haizi kapingwa, nani ambaye atapinga? Lazima. So huku gerezani jamaa akiwa anatulia, mara akafuatwa na polisi. Akaambiwa mkuu anakutaka wewe. Haya, jamaa akachukuliwa kadana anapelekwa mkuu. Kumbe jamaa ndo anapelekwa akamalizwa. Kufikishwa huku msituni, jamaa akiwa anatulia, mara akaanza kumshambulia. Jamaa kama akawa haelewi sasa vipi tena? Wakamgonga mpaka jamaa chini. Wewe mkuu vipi? Wewe malizeni wewe haraka haraka tuondoke. Jamaa yuko chini akakumbuka kifo cha yule leo, akasema hapana, mimi natakiwa nifanye revenge, siwezi kubali kufa kirahisi hivi. Jamaa kainuka akawashambulia kinoma wale polisi watatu akawamaliza. Da! Ndio kaja polisi wengine wakaja wakamgonga jamaa akapoteza fahamu. Huku yule mwamba akapigiwa. Vipi maliza? Hapana, sijamaliza. Huyu jamaa ni hatari sana. Yaani ameua polisi wangu watatu. So nataka tuongee biashara, munuzie jamaa nitengeneze pesa kupitia yeye. Umenisikia? Yaani biashara itakuwa biashara nyingine safi sana. So niambie chenye mnataka ili niwapatie huyu jamaa muniuzie. Lakini jamaa akamwambia si hatuwezi kufanya ujinga kama huo. Huo ndio shahidi aliyebakia. So hizi baki hai, inabidi ummalize huyo jamaa. Hakuna cha tuongee biashara, biashara gani? Huyo jamaa inabidi amalizwe. Period. Na hatuna kitu kingine ambacho tuweze tukaongea na wewe ama tukazungumza tukaelewana. Huyo jamaa inabidi umalize. Haya, siku iliyofuata huku gerezani tunamkuta mwamba akiwa yuko zake kitandani ana maumivu, lakini aliposikia adhana Allahu Akbar ikabidi amke na sali.
Dokta alikuwa amekuja kumhudumia, lakini akamwona jamaa anasali, ikabidi ampatie muda asali. Si unajua tena Mungu kwanza ndo mengine afate. So alipomaliza ndo yule dokta akaja hapa ili aje amhudumie. Haya, ndo akamwambia nilikuwa nikuja nikuhudumie, kupatia huduma, lakini nimekuona wapoteza muda wako, sijui hata unasali. Sasa kusali ndo nini? Sasa jamaa kashangaa, huyu na wewe unaongea nini? Kwa hivyo kusali sio muhimu ama unajaribu kumaanisha nini? Mimi sioni umuhimu wa kusali. Kipi ambacho kinakufanya uone hakuna umuhimu wa kusali? Sababu nimeomba sana Mungu ili niwe huru kutoka kwa hii sehemu, lakini hadi leo sijajibiwa maombi yangu. Sasa umuhimu wa kusali uko wapi hapo? Wakati bado wanaongea, akaingia yule mwamba ambaye walishirikiana kwenda mpeleka kule. Jamaa kapiga, jamaa kachukua kisu. Unataka kuniua? Niue? Tafadhali Suki usifanye hivyo. Niue. Hem, tuende kwa mkuu anakutaka mpuzi wewe. Jamaa akamchukua akampeleka kwa mkuu wao. Haya, mkuu akamwambia mimi nimekuspare, yani sijakuua, lakini sasa hii mimi nakumiliki, nimekununua kutoka wale watu. Kwa hiyo nitakachokwambia unafaa utimize. Nikwambia kimbia, kimbia. Kufa, kufa. Stop, stop. Nikwambia ongea, ongea, nyamaza, nyamaza. Kwa hiyo wewe ni mali yangu kuanzia sasa. Haya, akatambulisha kwa wale wamba, kuanzia leo wewe ndio atakuwa boxer mwenzenu. Haya, lakini si unaelewa tena Jogimo vile alivyo na sifa, anajiona yeye ndio yeye, cheka kwa anapiga gym, anajionyesha kuwa na maso. Haya, huku mwamba akamwambia bana, hii pigano ambayo itakuwa mtu ambaye atashinda ataachiliwa huru, lazima nishinde. So jamaa akawa anabuliwa, ile ameenda chukua ugali na samaki, jamaa likaja, oya vipi mshua, ufai kula samaki dogo, niachie samaki ni mle dogo, achilia senge nini, uwe ni mgeni unafaa ule ugali mtupu. Jamaa akachukua ile samaki akamla bana, da, akajichenga. So jamaa akaenda pale, kabidi ndo ale ugali mtupu. So wale wamba wambia, mwamba ukishinda ile pigano afu ondoke, tutakumisi sana. Lazima mnimisi, nyinyi lazima mtakufia humu ndani. Mimi kama nilipomkali lazima nishinde ile pigano ili niachiliwe huru. Jamaa akamwambia pia mimi nataka nipigane ili nikutoe wewe kwa hilo pigano ili nishinde mimi. Ha. Wewe unaongea nini? Ati unitoe mimi kwenye hilo pigano ili ushinde wewe? Kwa hiyo unasema unaweza kunipiga mimi? Una akili wewe? Mwa acha kuota ndoto za mchana. Niondokee hapa mshenzi nini? Tunataka kupigana na mimi? Jamani watu wengine. Cheki kimwili chake mwanzo afa anataka kupigana na mimi. Jamaa kamfuata yule mwamba ambaye alikuwa alimwambia wewe wote, akamwambia nitakuwa nifundisha kupigana. Kwa hiyo mimi nakaa kama mwalimu wa kufundisha vita. Ha? Nakuuliza, mimi nakaa kama mwalimu wa kufundisha vita? Jamaa akamwambia kama unajiona hukai, mimi nakuona unakaa kama mwalimu. Wewe usinisumbue bana. Nikufundishe vita, uliniona nikipigana hata siku moja. Si ningekuwa nilipigana na Jogimo huko nje. Ndio hivyo basi, jamaa akawa yobaki tu peke yake amelala. Akiwaza ni vipi atatoka hapa mahali ili atafute wale ambao alipize kisasi. Haya, ukiwa nitulie, mara akaja yule mwamba mwingine anaitwa Lidi kwa taarifa kuwa wafanye zoezi kwa sana, maana pigano liko karibu. Haya, walikuwa wanatoka, jamaa yetu akafuatwa na Jogimo tena, goa. Shua. Vipi? Jamaa na mbuli kinoma. Jamaa moyoni wake anasema siku moja nitakuja nikugaragaza mshenzi. Haya, huku akiwa bana wana train jamaa tena jaribu kupigana kapigwa vibaya. Ndio pale Dr. Fate akamfuata mwamba Suki, akamwita wewe Suki. Haya, vimeanzaje? Ustazi mzima, si nilikuwa unasali juzi. Ah, vipi unajiingiza kwenye mambo hayo ya kupigana? Sikia nikwambie, mtu yote ambaye ataingia kwenye ile gereza akijihusisha na mambo hawezi toka akiwa uhai. Mbona sasa wewe mimi kupigana inakuhusu nini? Kama vitu ambavyo vinatendeka hapa kwenye gereza havikupendezi, si bora kuondoka. Unafanya nini hapa? Mbona kila siku unadunia dunia tu hapa? Dr. Fate akamwambia, huwezi elewa hata ningekuelezea. Akamwambia sawa, kama siwezi elewa, fuata life yako, achana na mimi. Sawa, acha niachane tu na hizi conversation. Akajichenga. Huku tunatupa kwa Mwamba Suki, watu wakiwa wanapigana, yuko zake anaigiza hizo style tena treni. Da, ndo pale Jaya akawa anamuona. Sasa wewe uliona wapi watu wakitrade hivyo jamani? Wewe ulikata kunifunza, achana na mimi. Wewe Suki, uliona wapi watu wakipigana hivyo? Jamani, hebu uwe serious. Jamaa sio uliambia ulikata kunifunza. So niache tu venye tu mimi napigana hivi amba sivyo sivyo ndivyo nitajua hivyo hivyo. Jamaa akamwambia mimi naweza kufunza in one condition kama utanisikiza.
Condition gani hiyo? Nataka after nimekufunza usipigane hadi nikwambie. Jamaa akasema sawa, wakaelewana. Sasa leo amefika kwenye chumba cha kutrain akaruhusiwa Suki, lakini Jay akabaniwa. Ah, wewe hufai kuingia. Sasa ndo pale yule mwamba akaja akamwambia, wewe unaenda wapi wewe? Mimi nikuja kutrain ili siku na pigano linakuja. Sasa wewe utangulia ukatrain. Ndo pale Suki akasema ni coach wangu. Coach huyu ndo coach wako huyu. Haya, sawa, waruhusu waingie hao tuone. Ndo pale mwamba akaanza zoezi, akawa anafundisha, anaambiwa watu wapigane hivi, wanapigana hivi. Kitu muhimu ambayo kocha alimwambia, kama unapigana na mtu ambaye ana nguvu, hufai kutumia nguvu. Siku zote unafaa utumie akili. Wajua mtu akiwa na nguvu amekuzidi, ukitumia akili tu utakuwa umemweza. So jamaa ndo akawa hivyo, asubuhi, mchana, jioni, yeye ni zoezi, kupiga zoezi, yani hataki hata mchezo, yeye ni zoezi. Mpaka yule mwamba ambaye alikuwa anamdharau akashangaa. So wakaja hapo ndo kaambia vita vinakaribia, so inabidi watu wapimwe. Hasa nani apimwe? Nasi tunajua Jogimo ndo mkali hapa. Watu wakatangulia wakapimwe, tupimwe nini sasa? Lakini mwamba akafika hapa, Suki akamwambia hakuna cha Jogimo wala nini. Mimi nataka nipigane na Jogimo ambaye mnamsema nini? Ah, wewe tena Jogimo. Kocha wake akamwambia hufai kupigana, nilikwambia hufai kupigana mpaka nikwambie. Lakini mwamba akasema mimi lazima nipigane. Lakini sasa akaambiwa haya sawa, sawa, sawa. Wiki ni moja, mjiandae kwa hilo pigano. Jogimo akawa anacheka, sasa shangae jamani, kitu hiki kinanifanya nini hiki? Haya, siku zikaenda. So baada ya wiki kukatika, siku zikawa zimefika, siku za pigano sasa, ambayo pigano litaenda kutokea. So unadhani Suki ataweza ama atapigwa? Ili ubaini venye kutaenda, usisahau kutegea episode 2. Pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe.